Alama kubwa kwenye shule yetu kwa kutupatia vifaa vya michezo, mipira ya kutosha, jezi takriban kwa ajili ya timu mbili, lakini pia na vifaa vya taaluma ikiwemo daftari, kalamu, ufutio. Lakini pia tumepata hamasa kubwa kwa maana ya kuimarisha mshikamano zaidi pale alipoeleza kwamba ana matamanio kuwaona vijana wetu siku moja wakija kuwa mabosi wakubwa, wasomi wenye uweledi na ujuzi wa kufanya kazi zinazofanywa na CRJE Engineering ikiwemo ufundi na mambo mengine. Kimsingi tumefurahishwa nao sana na sisi tupo tayari kushirikiana nao. Lakini la mwisho, mimi nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Mbunge William Lukuvi, mbunge wa jimbo letu la Isimani, ambapo kwa mara ya kwanza alipokuja kufanya utambulisho wa kampuni ya CRJE kwa kushirikiana na Cofix Engineering, wote kwa pamoja walipita kwenye shule hii, tukafanya utambulisho, tukafahamiana nao, na ndio umekuwa mwendelezo mzuri wa mahusiano yetu mpaka hivi leo wametutembelea na kutupa zawadi walizotupatia. Kubwa kwenye eneo letu la shule, hasa hasa sisi tunaangazia miundombinu. Eneo hili la ukanda huu wa Pawaga tuna kata tatu ambazo kimiundombinu ya shule ilikuwa bado hazijajengewa uwezo. Kwa maana hivi shule ya sekondari Pawaga inachukua wanafunzi wengi kutoka kwenye kata nyingine mbili ambazo hazina shule. Sasa serikali imefanya juhudi ya kujenga shule ya sekondari Mlenge ambapo muda si mrefu itaanza hasa Januari mwaka 2023, lakini bado tuna kundi kubwa la wanafunzi wanaotoka kwenye kata ya Mboliboli. Kwa hivi ndio maana tunaona nasema kwamba tunawashukuru CRJE wametuunga mkono kwenye ujenzi wa madarasa. So serikali inawekeza kwenye miundombinu ili kuondokana na hili tatizo la idadi kubwa ya watoto wanaokosa mahali pa kusomea.
Felista John Mgaya kutoka shule ya sekondari Pawaga. Niko hapa kutoa asante kwa hii kampuni iliyokuja kuwekeza katika shule yetu CRJE. Tunasema asante kwa sababu imetusaidia katika nyanja mbalimbali, hasa michezo, elimu. Tumeletewa mipira, mabegi, pia hata jezi ambazo zinaweza kutusaidia sisi kuwa mentally and physically fit. Ninasema asante na ninawashukuru na ninasema karibuni tena.
Sawe Sudai ni mwanafunzi wa kidato cha sita taasisi ya TCM. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wanafunzi wenzangu kwa ajili ya kampuni ya CRJE kwa kutusapoti kwenye sekta mbalimbali. Tumesapotiwa kwenye ujenzi wa shule, baadhi ya madarasa ambayo yalikuwa yanajengwa wameonyesha ushirikiano wao katika kutoa ushirikiano wa ujenzi wa hayo madarasa. Lakini pia tumeonyesha ushirikiano katika sekta ya elimu, tumesapotiwa kwa baadhi ya vifaa vya kumsaidia mwanafunzi kuweza kusoma ambavyo vitaweza kutusaidia na kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Lakini pia tumepewa contribution ya baadhi ya vifaa vya michezo kama mipira na jezi ambazo zitaweza kutusaidia sisi kama wanafunzi kuweza kujiendeleza katika michezo, hasa katika wanafunzi ambao wana vipaji katika michezo.
The right of charity in our school. You are most welcome. Thank you.
Hicho pia kilichotuleta zaidi ni kuchangia katika jamii yetu. Sisi kama CRJE tumeona tuwasapoti wakati mnaendelea na ujenzi wenu wa madarasa, tuje kuwasaidia kwenye kusambaza material mengine, na vile vile tunaendelea na ujenzi wa irrigation, ni mifereji ya umwagiliaji ambayo itawasaidia wazazi wenu waweze kuwasomesha na watengenezea mazingira mazuri ya kuweza kusoma vizuri katika mazingira yanayopendeza.
Mimi napanga mazoezi. Alafu na mawazo. Barabarani mimi nakuangalia rafiki nacheza bila ila kawaida. Alafu baadaye mimi na first mimi nasema leta bila. Baadaye nasema iko bila lazima iko team. Alafu hii mimi nakwambia master, lali kama mchezo mzuri inakupa nguvu. Baadaye landa hii shule nyingine match. Unakuangalia team nzuri. Sio kuangalia rangi ni kawaida. Sio same same. Si ndio?
Alafu inaleta bila ila begi ingine inaleta kitabu la kalamu. Sisi hajui walifunzi ngapi, labda haitoshi, lakini taratibu. Make the cooperation with the master, everything we can discuss. You will be know the culture, Tanzania, China, and all of the world culture. So you need to know each other. Then you can know everything. Yeah, if you want to understand each other, you need to read the culture of each other. Even Tanzania family. Every family, the culture is different. Si ndio? Ah, asante sana. Walifunzi yote baadaye yote tajiri. Yote kila kitu safi. Si ndio? Hata zamani mimi walifunzi shule kama falala hii. Hivi hivi. Haiwezi, si ndio? Shule inisoma. Sio usema kuangalia kila kitu safi, hii labda hii soma haiwezi soma safi. Si ndio? Kila siku ni mawazo kitabu tu. Sio mawazo kitu kingine. When you finish your university, work hard. You will be got everything.
Naitwa Gray Robert Mutasingwa, ni mhandisi katika kampuni ya CRJE East African Company Limited. Kipekee tuko mazingira ya Pawaga kwa sasa, lakini kiuhalisia tumekuja huku kwa ajili ya mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji ambao kwa Kiingereza unaenda kwa jina la Mkombozi Irrigation Scheme. Ni mradi ambao ni una mwaka mmoja na nusu kuanzia sasa. Kwa hiyo ni tuko maeneo haya, mazingira haya, kwa sababu maeneo ya huku ni maarufu sana kwa kilimo cha mpunga. Kwa hiyo tumekuja sisi kama kampuni kuweza kufanikisha au kurahisisha hilo swala, lakini tukaona sio bure. Sisi ni wasomi, sisi ni tumekuja mazingira haya kusaidia wananchi, lakini tukaona si bure. Kuna wanafunzi mazingira haya, tukaona sio mbaya tukitembelea katika shule ya sekondari Pawaga. Kwa hiyo tumekuja katika shule ya sekondari Pawaga kutoa support au mchango kidogo wa kile kitu ambacho tumetamani kufanya kwa ajili yao. Ni wanafunzi wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo tumefika mazingira haya sio tu kuwasaidia na kijiji bali na wanafunzi. Tumewachangia vifaa vya michezo. Tunatambua sasa hivi tupo katika kipindi cha World Cup, lakini pia tunaelekea kipindi cha Christmas. Kwa hiyo tumewachangia vifaa vingi sana vya michezo, tumewachangia vifaa vya kujifunzia darasani, tumewasaidia vifaa vingi vingi ambavyo vitawarahisishia jukumu lao la usomaji, lakini pia kufanya uchangamfu wa akili katika swala zima la michezo. Kwa hiyo tukaona sio hivyo tu, shule ina uhaba wa miundombinu ya ofisi za walimu, lakini pia madarasa, na shule ipo katika mkakati ambao wanaendelea kufanya shughuli za ujenzi. Kwa hiyo tukaona ni vyema pia na sisi kutoa mchango kidogo. Kwa hiyo tumeleta matipa mawili ya material kwa ajili ya ujenzi ambayo yataweza kusaidia kukamilisha tukio hilo pia. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana, tuna amani sana tukiona nchi yetu inaendelea katika masuala ya kiuchumi, lakini hata kielimu pia.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.